Hodi.
Karibu.
Karibu. Asante. Sasa hivi mimi brother yake ni ndugu yake.
Na brother basi mimi ndugu yake na niliwasiliana naye akaniambia nije kukaa, maana kuna mazingira yangu kidogo yalikuwa hayako sawa, kwa nilikuwa nataka kuna mambo nataka niyafanye huko mjini, nimetoka mkoani. Kwa hiyo akaniambia nije tukae naye hapa, mambo yakawa vizuri, tukaangalia maisha.
Kwamba sijakusikia ama kwamba uje ukae hapa. Alikwambia amepanga kota nzima. Maana hapa tuna chumba kimoja, sasa sijui unakuja kukaa ufanye mambo yako ufanyie watu.
Yeye aliniambia niongea naye wewe simu akaniambia dogo unyama sana wewe njoo wafika kwa. Na ndo nimekuja hivyo sasa niambia sasa ni
Hata. Ndio taarifa mimi sijui. Kaa hapo msubirie akija tutamalizana.
nimetoka nyumbani. Kuvamia miji ya watu bana. Kwa hiyo akija hapo kutana mke wake anamtawala itakuwaje?
Ah, vipi? Bala vipi mdogo wangu? Kama kawaida.
Safi ndio.
Eh, vipi za nyumbani?
Safi.
Karibu sana. Nimekupigia simu, simu yako ikawa haipatikani. Tatizo nini?
Unajua kule kwetu tunatumia swala kwa nimefika njiani.
Ah, kwa hiyo ilizima. Eh, vipi mbona uko nje?
Sasa
Eh.
kule kanikatalia kuingia. Yaani kama nikusubiri uje unipeleke sijui gesti sijui wapi, sijui ajua mwenyewe kwamba sijui unajua pa kunipeleka.
Kwa hiyo ulimkuta kakukatalia kuingia ndani.
Ya.
Sio mwanamke vipi? Hebu twende ndani. Twende ndani. Leta kwanza. Kwa hiyo hata begi hajakupokea. Yaani huyu mwanamke anakukalishaje nje? Eh! Odi. Sasa unafungaje mlango alafu nani mgeni kaja unamwacha nje vipi?
Mbona taarifa za kuja ulinipa?
Mimi ndio baba mwenye nyumba, au sio? Taarifa zote zinaanzia kwangu.
Sasa mume wangu, wewe unajua
Kwani wewe hujui hapo nani kuna dharura au dharura uzielewi?
hizi taarifa ulinipa mume wangu lakini
Ah, sio lazima nikupe hizo taarifa. Kwanza wewe nani mpaka nikupe taarifa?
yaani mume wangu wewe kuniuliza mimi nani?
Ah, mimi sio mume wako. Ishia kwanza hapo hapo. Aliyekupa hiyo mimba kuanzia leo ndio uende kwake. Nimemleta huyu mdogo wangu niishi naye. Sasa hivi masuala ya nani kupasuliwa vichwa na wanawake sitaki.
Mimi hapa si
Mimi nimesafiri tu kidogo, nimesafiri kidogo katika biashara za kupambania wewe, au sio? Nasafiri kidogo na watu huku nyuma wanasafiria tena nyota yangu. Washakupa mimba tayari hapo.
mume wangu mimi hapa niondoka.
Uondoki vipi? Oa. Mdogo wangu, hebu tuingie ndani. Huyu achana naye huyu.
Mume wangu hapa hapiti mtu.
Wewe hapiti mtu wapi? Hebu toka. Mpishe kwanza.
Lakini mume wangu, hebu sikiliza kwanza, unajua unachokifanya sio vizuri. Naomba unisikilize.
Sikiliza, sio vizuri. Wewe ulichofanya ni na nini kizuri? Ulichokifanya ni vizuri?
Mume wangu naomba unisikilize.
Ah, ulichokifanya wewe ni vizuri.
Lakini tushaongea.
Sawa, mimi nakufanyia sio vizuri. Wewe ulichokifanya sio ni kizuri.
Naomba unisikilize. Lakini tushaongea.
Ah, nishakusikiliza sana. Wewe hebu ingia ndani kwanza. Oa, ingia.
Mume wangu naomba
Twende na wewe kachukue mizigo yako. Twende kachukue mizigo yako bwana.